Milele. Tumaini letu li kwa Bwana, kwa maana ana uwezo, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, ana uwezo wa milele.
Na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Zangu wapendwa, karibuni katika ibada hii fupi ya hapa nyumbani kwa ajili ya kumwombea mama yetu, bibi yetu Hilimara Komba. Kwanza naomba nitoe pole kwa wafiwa wote, watoto, ndugu, jamaa na marafiki kwa kuondokewa na mpendwa wetu. Tumwombee kwa Mwenyezi Mungu ili kwa makosa ya kibinadamu aliyoyafanya angali akiwa hapa duniani, yeye aweze kumsamehe na kumfikisha katika ufalme wake mbinguni. Kifo cha bibi yetu na mama yetu kinatukumbusha kuwa sisi hapa duniani ni wasafiri na maisha yetu ya milele yako mbinguni. Hivyo tunapaswa kuishi kadiri ya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Sisi ni kama bustani ya Mwenyezi Mungu. Yeye anapoamua kuchuma tunda analohitaji anachuma, habagui. Anaweza kuchukua mtoto, kijana, hata wazee pia. Leo tunashuhudia bibi yetu ametutangulia, hivyo nasi tuliobaki tujiandae, kwa maana hatujui lini tutafariki. Basi tunapoendelea kumwombea mama yetu, nasi zaidi tujikite katika kumwomba Mwenyezi Mungu ili tuenende katika yale maisha ambayo yeye anatuomba tuyaishi. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Toka vilindini nalikulia sauti yangu, sikiliza. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Ndugu zangu, muombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Tutaitikia: Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Kirimara Komba. Tunakuomba pia uwatazame hawa watumishi wako wanaoomboleza, uwape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani. Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele uwape e Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
Kwa huruma ya Mungu, marehemu wote walioko toharani wapumzike kwa amani.
Amina.
Ndugu zangu, sasa tuandamane kuelekea kanisani ambapo ndugu yetu alipoianza rasmi safari yake ya kiroho.
Sisi tunawafuata wale au? Piga hizi. Tuwafuate. Au tuwaende nao wale, hatuchelewi. Hao na sisi tu, wao ndo watawahi.
Yaani hapa juu ni hapa. Hapa tumeingia watu wawili tu. Watu wawili tu mwisho na mbele. Hii kazi ya umma baba. Oya, mpokee mmoja hapa.
Wachukue. Ndio gala mwili eh. Mwili sasa muona huku sasa muona kapanda huku kweli? Wasema wamesema hapo huku.
Nani?
Yule mwingine.
Tuko pale anajua. Tuna setting.
Mkaribu msalaba huo wekeni.
Tuko live mama. Mimi naongea. One take two. Kumejaa. Hivi sikumejaa?
Wewe huko anakaa yule kaka, njoo kae huko.
Mimi nakaa huko nakuja.
Mbona umeingia na kusema?
Yeah, anajua si parokia tuijui ilipo. Kumbe alikuwa ajua, anajua parokia mwijui. Kumbe mlipita hapa juu eh?
Tunashukuru Mungu ametuokoa. Tumepita huko mpaka kule.
Ah, hongereni.
Lakini pia wale ambao ni Wakatoliki, ukiona mtu.